Never ever, I mean never ever compare Africa to the United States of America. Yaani usilinganishe hizi place mbili ndugu yangu. Yaani mtu asikudanganye kwa sababu ya maslahi yake au kwa sababu ya wivu wake eti Marekani ipo sawasawa na Afrika. They're not even close, my friend. Yaani sio sehemu ambazo zipo sawasawa kiuchumi, maisha na dream ambazo unaweza ukazipanga hapa Marekani ukazifanikisha ni tofauti na dream ambazo unaweza ukapanga Afrika ambazo huwezi ukafanikisha katika maisha yako yote. Tunaviona. I was in Africa before, I am in United States now, I went back to Africa na leo tena nimerudi Marekani. Kwa hiyo nina vihakikisho vingi ambavyo vinaonesha Marekani ni nchi nzuri sana kwa sisi wakimbizi kutoka maeneo mbalimbali kuja kuishi hapa Marekani kutafuta maisha. Kwa hiyo ukiwa ni wewe ni mtafutaji na umepata nafasi ya kuja hapa Marekani, usimisi hiyo chance ya kuja Marekani. So hapa kuna kila kitu, watu tu wanakuonyesha vitu ambavyo wao wanavyo, kwa sababu tuseme kwa mfano mimi naishi katika nyumba ambayo ni mbovu, nikawaonyesha marafiki zangu sehemu ambayo nalala, naanza kusema eti Marekani yote tunaishi maisha magumu. Ni kuendana na wewe lifestyle yako na kazi ambayo unayoifanya ndugu yangu. Yaani ukiwa una hela umemaliza life. Yaani ukiwa na hela unaweza ukahama ukaishi kwenye nyumba ambayo unayoitaka, ambayo hapa Marekani kuna very expensive house, kuna nyumba za hali ya juu ambazo ni mamilioni, mamia na mamia, ambayo unaweza kanunua afu kampigia picha mwenzio ambaye anaishi Afrika na akashangaa kabisa. Tuseme kazi zetu ambazo tunakuja kufanya huku na hatuna umoja, ingawa tukiwa familia, na ndio maana tunasema Afrika iko very close, yani zipo sawasawa na Marekani kulingana na style ya chakula ambacho tumezoea, lakini sehemu ambayo unapata kazi na unapata pesa, ndugu yangu, usicompare. You never compare this place with a place where you didn't even get a chance to make even like $1,000. Yani hapa unaweza ukapata $1,000 easily, lakini Afrika ni ngumu sana wewe kuweka hela kama hizo. Kwa hiyo mimi naweza nikashauri vijana ambao mnawadanganya wenzio ambao wanaishi Afrika eti Marekani hivi ni nchi ya kawaida. Sawa, ni nchi ya kawaida na kila sehemu ni ya kawaida, lakini place ambayo wewe unapata nafasi ya kupata hela it's crucial, yani ni nzuri kwa maisha yako ya baadaye wewe na familia, kwa sababu ukishindwa kuishi Marekani huwezi ukaishi sehemu yote ile nyingine duniani, kwa sababu utakuwa una akili na hujui unachokifanya. Kwa hiyo mimi nawaombea wote marafiki zangu waliobaki Afrika wapate nafasi ya kuja Marekani, kwa sababu Marekani ni sehemu safi, salama, ikiwa wewe na vitu unavyovifanya vipo sahihi. Kwa hiyo.